Inspekta Jenerali wa polisi Edward Mbugua ameimiminia sifa timu ya soka ya polisi baada ya kikosi hicho kupandishwa ngazi hadi ligi kuu ya soka humu nchini. Aidha, Mbugua aliahidi kuwa watajitahidi vilivyo kuisaidia timu hiyo ili iandikishe matokeo bora kwenye ligi kuu, huku msimu mpya ukianza wikendi hii ambapo timu hiyo itachuana na wenyeji Kakamega Homeboyz uwanjani Bukhungu.
Kwenye hafla iliyoandaliwa kuwapongeza wachezaji hao, Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Edward Mbugua ameimiminia sifa timu ya soka ya polisi na pia kuwahimiza wajiandae vyema ili pia kutoa taji la ligi kuu humu nchini msimu ujao. Aidha, mkufunzi Bobby Ogolla aliahidi kukiandaa kikosi hicho vizuri huku akinuia kumaliza katika nafasi tatu bora ligini msimu ujao.
We are overjoyed by your performance. But kianza kupanda mti hiyo ni kazi, lakini kushuka chini mara moja, kwa sababu ukishuka pale ukatae kujishikilia utaanguka tu, hata you not finish even 2 seconds kuja chini. Kwa hivyo hapo umefika because ya bidii yako.
After the first game, the weakness that I saw was lack of self-confidence. And when we came back for training here, I just told the players to believe in themselves. And with the mode of training that we applied, I think the boys developed gradually, bit by bit. And we won some games and drew a few. We have never lost since then, of the 12, of the 11 games that followed.
Kenya Police ilifuzu kushiriki ligi kuu humu nchini siku ya Jumapili baada ya kuwalemea Vihiga United bao 1-0, mechi iliyochezewa katika uwanja wa Utalii na kushinda mchuano huo kwa wingi wa mabao, huku mechi ya mkondo wa kwanza ikitamatika sare ya bao 1-1. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.